Na assalamu alaikum mwanafamilia wa Shutikali TV, matumaini yangu mzima na buheri kabisa wa afya. Vipi swaumu yako inaendeleaje? Najua upo salama kabisa, ikiwa ndio swaumu za mwisho mwisho kuelekea kumaliza mwezi mtukufu wa Ramadhan. Sasa karibu katika story ambazo zimetufikia katika meza yetu ya Shutikali, na story mojawapo kubwa ambayo kwa sasa ipo ni story ya kuhusu tuzo za ligi kuu soka ya Vodacom Tanzania Bara ambazo zinatarajia kutolewa Mlimani City Juni 23 ya mwaka huu. Nani na nani watashinda tuzo hizo, mimi na wewe hatujui. Sasa kuelekea katika tuzo hizo bwana, kamati maalum kabisa iliyoundwa kwa ajili ya tuzo hizo leo hii imefikia tamati ya kuteua majina matatu ambayo yataenda kuwania tuzo hiyo ya mchezaji bora wa ligi kuu soka Tanzania Bara VPL kwa msimu wa 2017 msimu wa 2018. Kamati ya tuzo za ligi kuu ya Vodacom VPL imekamilisha uteuzi wa wachezaji watatu watakaowania tuzo ya mchezaji bora wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara msimu wa 2017 2018. Wachezaji watatu waliobaki katika kinyang'anyiro hicho ni Emmanuel Okwi, John Bocco pamoja na Erasto Nyoni, wote hawa wakitoka katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club ambao ndio mabingwa wa ligi kuu soka Tanzania Bara kwa msimu huu wa 2017 2018. Kamati ya tuzo hizo imeweka taratibu utakaowezesha wahariri wa habari za michezo kupiga kura pamoja na manahodha wa timu za ligi kuu ya Vodacom, bila kuwasahau makocha wa timu hizo za ligi kuu soka ya Vodacom Tanzania Bara, ambao hawa ndio watakaopiga ili kuweza kumpata mshindi mmoja kati ya Emmanuel Okwi, John Bocco pamoja na Erasto Nyoni. Pia kamati imekamilisha uteuzi wa wachezaji watakaowania tuzo katika kategori mbalimbali kwenye sherehe hizo za tuzo ya mchezaji bora wa VPL itakayofanyika ukumbi wa Mlimani City, Dar es Salaam Juni 23 ya mwaka huu. Tuzo 16 zimetajwa kutolewa siku hiyo, ambapo baadhi ni za kikanuni za ligi kuu Tanzania Bara, ambapo tayari washindi wake wamefahamika, ambao ni bingwa, mshindi wa pili, mshindi wa tatu, mshindi wa nne na mfungaji bora wa ligi kuu. Ukiachana na hizo tano za kikanuni, pia zipo tuzo 10 ambazo zimefanyiwa kazi na kamati ya tuzo kulingana na takwimu mbalimbali za ligi hiyo, ambapo tuzo moja nyingine ni ya mchezaji bora chini ya miaka 20 maarufu kama tuzo ya Ismail Halfani inayohusisha vikosi vya timu B, ambapo kwa sasa vikosi hivyo viko katika majukumu ya kombe la Uhai Cup inayoendelea kule mjini Dodoma. Tuzo nyingine zitakazotolewa siku hiyo ni tuzo ya nidhamu ambayo inawaniwa na timu tatu: Kagera Sugar, Simba pamoja na Mtibwa Sugar. Pia kuna tuzo ya mchezaji bora chipukizi inawaniwa na Shabani Idi Chilunda, Yahya Zaidi, wote wakitoka Azam FC, bila kumsahau Habibu Kiyombo ambao alikuwa anakitumikia kikosi cha Mbao kabla kutimkia pale katika kikosi cha Singida United kwa msimu unaokuja. Mwamuzi msaidizi bora wanaowania tuzo hiyo ni Helena Mduma, Mohamed Mkoma pamoja na Fernand Chacha, wakati mwamuzi bora wateule ni Eli Sasi, Jones Yarukia pamoja na Hansi Mabena. Tuzo ya kipa bora wanawania ni Aaron Kalambo kutoka Tanzania Prison, Aishi Manula Simba pamoja na Razak Abalora, huyu anatoka Azam FC, huku kocha bora wateule ni Abdallah Mohamed Prison, Zuberi Katwila anatoka Mtibwa Sugar pamoja na Pierre Lechantre, huyu anatoka katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Goli bora la mwaka ni Sef Karie kutoka Lipuli, Shabani Idi Chilunda, huyu ni wa Azam FC akiwa ameingiza mabao mawili yanayowania tuzo hizo. Sasa kuelekea tuzo hizo, macho na masikio mengi ni kwa washambuliaji wawili wa Simba, Emmanuel John Bocco pamoja na mlinzi ambaye ni huyu amechukua tena tuzo juzi ya beki bora katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Huyu si mwingine ni Erasto Nyoni. Kwa hiyo kwa hali hiyo unaona kabisa Simba wenyewe wameweza kukimbiza vilivyo katika kinyang'anyiro cha tuzo hizo. Mimi ni Jafar Leso, mpaka wakati mwingine, na usiache basi kusubscribe, kulike pamoja na kucomment.